Nimefundisha kule nyuma nikakazia sana, na nimefundisha kwa zaidi ya miaka 10. Nikaongea neno moja, nikasema kwamba hekima za wenye hekima na uzoefu wa wazee hujulikana na kukumbukwa kwa nukuu zao. Umesikia hiyo statement? Hekima za wenye hekima na ule uzoefu wa wazee huwa vinajulikana na huwa vinakumbukwa kwa kile wanachosema katika nukuu zao. Wazungu wanasema the wisdom of the wise and the experience of the aged is understood and remembered by their quotation. Ndio maana yake kwamba wenye hekima huwa wanaongea nukuu, na nukuu inakuwa ni maneno machache mafupi tu, lakini yanakuwa na maana pana sana. Na hiyo maana pana lazima huyo mtu ambaye amesikia lazima aitafute kupitia kufikiri kwake. Yaani unasikia kitu kimesemwa, alafu unatumia tafakuri yako kujaribu kugundua ni nini kinazungumzwa, kimesemwa kitu gani. Sasa bahati mbaya ambayo tuko nayo katika kizazi cha sasa hivi ni kwamba watu hawataki kujaribu kutafuta maana ya kitu ambacho kimesemwa. Ndio sababu ukiongea jambo kila wakati unakwambia unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Sasa kumaanisha maana yake tafuta ile maana. Tafuta ile maana. Ingiza akili yako katika utendaji. Ingiza akili yako, fikra zako katika kuwaza ili upate majibu. Kwa mfano, nimesema mara nyingi nikasema ukikataa kujifunza utakuwa funza, na ukikataa chuo utakuwa choo. Sasa haya maneno hakuna mwanadamu duniani ameshawahi kuyazungumza isipokuwa mimi. Kwa sababu gani? Kupitia kutafakari nikagundua jambo fulani kwamba ukikataa kujifunza utakuwa funza, ukikataa chuo utakuwa choo. Sasa vyoo vinapishana. Kwa lazima utafakari kwamba haya maneno ameyasemaje, amesema kwa nini? Sasa itakuchukua muda, lazima kila mtu atafakari. Bahati mbaya watu wengi hawataki kutafakari. Sasa katika kutafakari ndio unapata maana nyingi tu, nyingi sana. Itakusaidia sana. Nyingi sana. Nimezungumza nikasema kwamba nimesema mafanikio ni kutatua matatizo. Mafanikio ni kutatua matatizo. Yaani maana yake ni kwamba hakuna mwanadamu duniani anaweza akafanikiwa bila kutatua matatizo. Ndio sababu lazima ujihoji swali, hivi ninafanikiwa au sifanikiwi? Jibu likiwa kwamba hufanikiwi na kwamba mafanikio ni kutatua matatizo, maana yake ni kwamba kinachokufanya usifanikiwe ni kwa sababu hakuna tatizo unalotatua. Wanaofanikiwa ni wale ambao wanatatua matatizo. Labda nikusaidie kidogo fikra. Fikra kidogo. Na mambo mengi ya kuzungumza. Fikra kidogo. Unapoenda kwa mwanasheria, lawyer, anafanikiwa kwa sababu anatatua matatizo ya kisheria. Unapoenda kwa daktari, anafanikiwa kwa sababu anatatua matatizo ya afya. Unapoenda kwa mechanic, mechanic maana yake yule mtaalamu mfundi wa magari, anafanikiwa kwa sababu anatatua matatizo ya magari. Unapoenda kwa mamalishe anafanikiwa kwa sababu gani? Anatatua matatizo ya lishe, makulaji, njaa, anaondoa njaa. Unapoenda dry cleaner, mambo ya usafi. Unapoenda saluni, urembo. Unapoenda kwa shushaina, urembo. Yaani ni kwamba huwezi ukafanikiwa mpaka umejua unatatua tatizo gani. Na nyie mnaosoma soma nyie, sio unakwenda unasoma soma tu eti upate makaratasi ya madigrii. No. Ukishafika form 4, form 6 pale lazima ujihoji maswali kwamba hiyo chuo kikuu nataka kwenda kufanya kitu gani? Nikitoka chuo kikuu nitatatua tatizo gani? Sio nikitoka chuo kikuu nitapata cheti gani? Sio masuala ya vyeti. Acha ule ujinga, acha ujinga. Unasoma, unasikia ba unasoma ukiwa na makusudi ya kusoma kwako. Kwamba hivi nikitoka kwenye hicho chuo kikuu nitatatua tatizo gani? Kwa sababu mafanikio kwa mujibu wa mzee Fumbua Macho Ni kutatua matatizo. Wewe unakwenda kwa mtu unataka kujenga nyumba mjini, lazima uende kwa architect akucholee ramani. Kwa hiyo anapokuchorea ramani, yeye anafanikiwa. Unasikia, kwa sababu ametatua tatizo hilo la mambo ya ramani. Unapoamka asubuhi, kila asubuhi unachukua mswaki na dawa ya meno, unapiga mswaki. Kila ukipiga mswaki namna hii, maana ni kwamba kuna mtu huko anafanikiwa. Kwa sababu gani? Ametatua tatizo la harufu mbaya kwenye kinywa chako. Usinishangae. Ndio nakwambia hivyo, ndio nakwambia. Unafanikiwaje? Huwezi ukafanikiwa mpaka umetatua tatizo. Tatizo lako wewe unataka masifa ya makaratasi, masifa. Masifa. Na siku hizi watu wanavaa ile majoho, majoho, majoho. Lile joho ulovaa limekusaidia kitu gani? Baada ya kuvaa joho, what next? Kifuatacho baada ya joho ni kitu gani? Sasa usinizime basi, ndio tunapeana ukweli. Maana ndio 2020 2021 hiyo. Unasikia bana? Yaani 2021 ni peupe, yani ni nyeupe kwa nyeupe. Hakuna kuzunguka zunguka hivi, tunaita nyosha rula. Unasikia bana? Nyosha rula. Nyosha rula tu. Wewe umesoma soma kule, hiyo degree ulipata inakusaidia kitu gani? Nakuuliza swali, hiyo degree ulipata inakusaidia kitu gani? Yaani hela una. Hapo sasa umekaa sijui kwa nani huyu. Yaani una kitu na degree unazo, sasa zinakusaidia kitu gani? Unasikia bwana? Alafu sasa vile vile tuishauri serikali tuishauri. Acheni ile kusema unajua serikali haiwezi kuajiri watu wote, serikali yenyewe inachofanya inaandaa mazingira tu mazuri ya watu kujiajiri. Sasa mtaandaa lini? Lini mnaandaa? Now is 60 years of almost 60 years of independence. Bado mnasema mtaandaa, mnaandaa. Yaani mkishaandaa mazingira, si itajulikana mmeandaa? Jamani, inabidi tu tunaambiana ukweli. Sasa hivi tuna 59 years, almost 60 years of independence of our country. Bado mnasema tu serikali itaandaa mazingira. Inaandaa lini sasa? Hivi unafikiri mkishaandaa mazingira watu watakuwa hawaoni? Hawaoni. Nauliza swali, tuulizane maswali ya ukweli kwa sababu ni maisha ya kweli. Tunaishi maisha haya na tunakwenda kuondoka duniani. Unasikia bwana? Tuambizane ukweli. Lini mnaenda kuandaa? Nikamsikia katibu mkuu wa Mnanzi wa fedha sijui anasema eti serikali inakwenda kuandaa. Mnaenda kuandaa lini? Mtaandaa lini? Itafika lini mwisho? Mnataka kunizima? Mnisikilizage. Kwa sababu mkishaandaa mazingira si yataonekana. Kwa mfano mkasema kwamba kila Mtanzania sasa anapotaka kuanzisha biashara miaka 3 ya mwanzo hakuna kulipa kodi. Si watu watajua mmeshaweka mazingira? Si watajua tayari? Hawataanzisha biashara. Sasa wewe mtu hata biashara yenyewe hajaanzisha tayari, yani kodi za ajabu. Yani si mngesema jamani, ya leseni unapewa bure, nini unapewa bure, alafu miaka 3 hulipi. Yani watu watajua mmeweka mazingira tayari. Sasa yeye mnasema mnaenda kuweka, mtaweka lini sasa? Mmeshakasirika sasa. Unajua kuna wakati watu wanafikiria wanapenda ukweli kwa sababu ukweli haujaja. Lakini ukweli ukishakuja ndio wanagundua kumbe hatuupendi. Si tuambizane ukweli. Mbona wale wa mabeberu wanapokuja kufungua wanafungua pengine manani mahoteli au sio, mnawapaga miaka mingapi? Sio mitano ile wanafanyaga tu hivi, hawatawalipi kodi. Mnawapaga miaka mingapi? Kuna ubaya gani sasa kwa Mtanzania kama mimi hivi mnyonge, mnanipa walau miaka 2 au 3 hivi au basi miwili basi. Kwa bana sasa kwa sababu ndio umeanza ka biashara akajulikana kanavoenda akajakaa vizuri, basi wewe weka tu mahesabu yako vizuri, makumbukumbu yako vizuri, lakini miaka 2 hii yani hakuna mtu anakugusa. Na ikajulikana hivyo, watu watafungua biashara? Hawatafungua biashara. Sasa hayo mazingira mazuri mnaotuambia kila siku kwamba mnaenda kuyaweka, mnayaweka lini? Alafu mnasema eti kwamba unajua mnajua mjiajiri wenyewe. Ngoja nikwambieni. Iko hivi. Hivi tunavyoongea sasa hivi, wewe wachukue wabunge wote, wanyang'anye hela zao zote. Yaani zile hela za benki zote zichukue zote. Unaelewa? Au mawaziri hao, unaelewa? Na principal secretaries na directors au wakubwa wakubwa wote. Yaani wanyang'anye hela. Umeelewa? Wabaki na majina yao tu lakini hawana hela. Alafu wafukuze kazi. Alafu waambie sasa na nyie mjiajiri. Wataweza? Na wataweza? Nakuuliza swali, wataweza? Maana nyie mnajua Mnasema, yani unamwambia mtu ametoka form 4, form 6 chuo kikuu, unaambia jiajiri mwenyewe. Okay? Wakati unajua kabisa kwamba kwanza chuo kikuu anadaiwa, ana madeni ya chuo kikuu kule. Na mapasenti ya kulipa yako mengi. Okay. Alafu unamwambia ajiajiri wakati hana hela. Anajiajiri vipi? Yaani si tunayetuulizanage maswali. Kwa sababu tunaishi maisha halisi. Maisha halisi kabisa. Jifikirie wewe hapo ni mbunge. Na tuzungumze pengine speaker. Speaker, unanisikia speaker. Tukunyang'anya hela zako zote na nyumba zako zote ambazo umejenga tunataifisha zote. Tunakuachia vyeti. Alafu tunakwambia jiajiri. Unajiajiri vipi? Unaanzaje? Sasa kama mnajua jinsi ya kuanza, hicho ndicho ambacho mnatakiwa sasa ndio mnakizungumza kwenye speech. Yaani hicho ndio sasa mnawaambia. Kwa sababu vijana wetu wengi wanaongezeka, form 4 wanakuja wanasubiri ajira, wanakuja form 6 wanasubiri ajira. Kuna wengine wameenda sijui diploma wanasubiri ajira. Wengine chuo kikuu na vyuo vikuu viko vingi wanasubiri ajira. Sasa muambie kwamba bwana, unajua kwa mujibu wa kitu ABCD ukitaka kujiajiri mwenyewe, unasikia, unachofanya cha kuanza ni hiki. Sasa hicho ndio mkiseme, ili wakishakisikia wakifanye. Sasa mkishawaambia na ni kitu ambacho kinawezekanika, alafu wakashindwa, ndio tutakuwa na sababu ya kuwalaumu. Lakini kusema tu kwamba tunaweka mazingira ambayo hamyaweki, mnasema tujiajiri wenyewe, halafu hamuelezei tunajiajirije. Tukienda kwa mfano vijijini tunapataje mbegu? Maana sina hela, si nimetoka chuo kikuu kilimo, nimemaliza chuo kikuu kilimo, sina hela. Nadaiwa kwanza, nadaiwa. Nimetoka form 6, form 4, sina hela, sina kitu. Sasa uniambie mbegu nazipataje? Na zile pembejeo na zile nani zile mnaita mbolea, unaelewa? Na shamba lenyewe nalipataje? Maana mimi ni mtu wa town, mjini nataka niende. Yani vitu kama hivyo. Yani speech zenu zinakuwa ni practical. Yani mtu akizisikia akitoka hapo amehamasika, anaenda kufanya kazi na anapata matokeo. Lakini speech za kusema mjiajiri wenyewe, serikali haiwezi kaajiri, so what? Kwa hiyo majibu ya maisha ya watu yamo katika vinywa vya viongozi. Kama viongozi hawatoi majibu kupitia vinywa vyao, itakuwa ni nadharia tu, mjiajiri, na hawatajiajiri, na wanazidi kuongezeka, na hawana hela, na wanazidi kukua, wanahitaji hela. Kuna masuala ya chakula, masuala ya mavazi, wanataka kuoa na kuolewa, wanataka bima na kadhalika na kadhalika. Ninayoyaongea yanaweza kuonekana ya kijinga, lakini ukiyatafakari polepole utakuta yana mantiki. Niseme tena kwamba speech zetu lazima zibadilike. Kama hazibadiliki, then hatuwatendei haki vijana katika nchi yetu. Mimi nina ushuhuda za kutosha za watu ambao nimehubiri katika masoko pale Mwanza, nikawaleta kanisani, hawana kitu. Unasikia? Hawana kitu. Nikwambia hawana kitu, maana hawana kitu. Na nina vijana wengi ambao leo hii wana familia zao, wamejenga nyumba, wengine wamefungua makampuni, wengine wanajenga magorofa, na wengine wamesoma, wamepata madigrii yao, wanaendelea na maisha. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo wanatakiwa kuyafahamu. Wakiyafahamu na kuyafanyia kazi, wanapata matokeo. Tusibakie tu kama jiajirini wenyewe. No, tunajiajiri vipi? Tunajiajiri vipi? Tunajiajirije? Ukishatoa maelezo yakaeleweka, then watu wakachukua hatua, wanapata matokeo. Wakati mwingine hizo TV za taifa za nanini zitumike vizuri, watafutwe watu wenye jumbe ambazo ni very practical za kusaidia watu katika taifa. Vinginevyo idadi ya vijana wetu inazidi kuongezeka. Na mwisho wa siku alisema waziri nani yule mgombea wa urais mwaka gani 2015, yule mzee Lowassa akasema tunajiandalia bomu la kitaifa. Sasa sio mimi, mzee Lowassa alizungumza bomu la kitaifa, kwa sababu wanakuja watu wanahitaji mahitaji, hawatapata mahitaji, itakuwa ni mbaya sana. Niishie hapo katika pati yangu ya kwanza, na hii nataka niguse sana katika maeneo hayo ya kwamba mafanikio ni kuongeza gharama. Na niseme tu kwamba kiwango cha mafanikio cha matatizo unayoyatatua kitaashiria kiwango cha mafanikio utakayoyapata. Kwa hiyo unatatua matatizo unafanikiwa. Kama matatizo utatui hufanikiwi.
Hiyo ni pointi moja. Lakini vile vile unaongeza gharama unafanikiwa, kama uongezi gharama ufanikiwi. Inavyokwenda hivyo. Kwa hiyo watu wakijua hivyo, kwanza inaanza kuwafikirisha, alafu sasa tunakwenda kwenye details. Ninawezaje kutoka katika hali nilionayo kwenda katika hali ninayoitaka? Kuna jinsi ya kufanya. Uko wapi? Unataka kwenda wapi? Sasa hiyo hatua hapo, hiyo daraja unavukaje? Nataka elimu, nasikia, nataka maarifa. Na maarifa hayana tabia ya kumrukia mtu, lazima mtu mwenyewe ayarukie maarifa. Mwenyezi Mungu anasema mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Bishop Mpemba, mzee fumbua macho. Unaweza kuniandikia Pepere yangu nasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.